Mtazamaji wa Wasafi TV na Wasafi FM, jina langu naitwa Nicholas King, mwana Lusi, mwana wa Pakaya, ripota wako kutoka mkoani Morogoro. Kutoka mkoani Morogoro tunayo stori ya watu watatu kufariki dunia baada ya nyumba waliokuwemo kuchomwa moto na kuteketea kabisa. Tukio hili limetokea katika kijiji cha Kivukoni, kata ya Minepa, wilaya ya Ulanga, mkoani hapa Morogoro. Kisa hiki kinaripotiwa kuwa kimesababishwa na wivu wa mapenzi baada ya mwanaume mmoja anayejulikana kwa jina la Abduli Abdalla kuchoma nyumba alimokuwemo mke wake pamoja na mama mkwe wake. Mtafaruku wa bwana Abdalla na mke wake ulianzia pale ambapo mke wake alitaka kumpa talaka bwana Abduli. Tarehe 10 ya mwezi huu wa 9 saa 6 usiku aliamua kutekeleza tukio hilo la kuchoma nyumba alimokuwemo mke wake na mama mkwe. Mheshimiwa Ngolo Malenya, mkuu wa wilaya ya Ulanga, anafanua zaidi kuhusiana na tukio hili, lakini pia tumepata nafasi ya kuzungumza na mashuhuda wa tukio hili kutaka kujua ni namna gani ambavyo wao walishuhudia tukio hili.
Naitwa Ngolo Malenya, mkuu wa wilaya ya Ulanga. Tukio la kuchoma nyumba moto mnamo tarehe 10 mwezi wa 9 2021 katika kijiji cha Kivukoni, kata ya Minepa, tarafa ya Lupiro ndani ya wilaya ya Ulanga lilitokea tukio la kuchoma moto familia, na jinai hiyo mtuhumiwa anaitwa Bwana Abdul Abdalla mwenye umri wa miaka 32. Katika tukio hilo lilitokea majira ya saa 6 usiku. Majeruhi walifikishwa katika hospitali ya St. Francis kwa ajili ya matibabu na waliojeruhiwa walikuwa ni watu wanne. Wa kwanza anaitwa Jasmine Mpoyoka mwenye umri wa miaka 23, wa pili anaitwa Shadia Matunyanga mwenye umri wa miaka 23, wa tatu anaitwa Sheila Mpoyoka mwenye umri wa miaka 17 na wa nne anaitwa Sofia Katikula mwenye umri wa miaka 23. Katika majeruhi hao wanne, tunasikitika kutangaza kwamba majeruhi watatu wamepoteza maisha, ambaye mmojawapo ni Jasmine Mpoyoka mwenye umri wa miaka 23, ni mke wa Bwana Abdul Abdalla ambaye ni mtuhumiwa. Lakini pia Sofia Katikula mwenye umri wa miaka 23.
Naitwa Anthony Mtega au jina maarufu wananizoea Chiga. Yaani ilikuwa tarehe sikumbuki, kuna siku kabla ya tarehe 9 walikuja watu nyumbani. Binti aliletea matatizo kwa yeye anasumbuliwa na mmewe wakiwa Morogoro. Unaona? Sasa nimerudi kwa sababu ananitesa, nikaamua nirudi nyumbani. Nikaja pale nikaambia kama mmeripoti sawa, lakini mwende ofisi ya kijiji. Nikawaandikia barua, kaenda ofisi ya kijiji wakaripoti, akawa anakaa nyumbani. Baada ya siku mbili tatu mumewe akaja. Alipokuja huko siku akanipigia tena simu usiku. Bwana, mume wangu amekuja. Nikamwambia kama amekuja, yeye ameonyesha dalili gani mbaya? Akasema hana dalili yote mbaya. Basi mpeni nafasi alale, lakini alale chumba tofauti kwa sababu nyinyi hamuelewani. Kila mtu alale kwake. Wakakubaliana hivi. Na kweli mume alilala kwake na mke akalala kwake. Asubuhi yake wakaja kwangu. Bwana, sisi tumepatana ili tukapeane talaka. Kaambia basi kama mmekubaliana hayo sawa, sasa mnasemaje? Kwa sababu sisi tumefunga ndoa ya msikitini, tunaenda wapi msikitini? Ila sina naomba wewe uhudhurie pale. Nikamwambia basi hilo halina shida. Nikamwambia nikatoka pale nikataka nielekee kule msikitini. Baadaye nikapigiwa simu sasa na kaka yake binti sasa. Ananiambia bwana, huyu mtu ambaye tulitaka twende msikitini ili tukapeane talaka, yeye ameamua kutukimbia. Nikamuuliza amekimbia kwa sababu gani? Sasa sisi hatuelewi. Ikabidi nimwombe binti sasa kwa sababu yupo pale kwangu, nikamwambia naomba namba yake basi nimpigie, akanipa. Nilipompigia yeye akanijibu, mimi bwana kweli tulikubaliana kwamba tukapeana talaka, lakini mimi roho inaniuma juu ya mke wangu. Kwa hiyo siwezi, sipo tayari kwenda kutoa talaka. Nikamwambia kwani kwenda msikitini lazima itoke talaka? Yaani unaweza kwenda msikitini tukaelewana pale, labda baadaye yeye akarudisha moyo nyuma mkakaa pamoja. Sasa mimi usirudi, naelekea Mahenge ili nikamwambia kakangu ili tuje kufanya kikao hicho. Ambia basi kama umebisha hilo, haya hakuna shida. Yeye akaondoka. Nakaa tarehe hiyo 9 sasa naisemea huyu. Ndio walikuja usiku kama saa 5 hivi kwangu. Lakini hapa nikaona binti wanatoa ameniamsha ndani. Bwana, hodi, mimi mama Mpoyoka. Nikamwambia sawa. Vipi? Na shida. Nikatoka. Kutoka nikakuta binti amelala chini. Wakati amejeruhiwa kwenye shingo hapa na pua yake inatoka damu nyingi tu. Ikabidi niwaandikie karatasi waende kutibiwa. Wakaenda kutibiwa.
Walipoenda kutibiwa asubuhi akaja kwangu, basi hiyo lazima mfike wapi? Ofisi ya kijiji mkaripoti ili mfike polisi mkaripoti. Na alifanya kweli hivyo. Mchana kama saa 9 nikaja kupata taarifa zao hapo. Wakaniambia bwana bado yuko polisi. Aliporudi polisi sikuweza kuja. Ila usiku nilikuja baadaye. Unaona? Sasa usiku sasa kama saa 7 tena siku ya hiyo iliyofuata baada kutoka polisi ya tarehe 9 ndio napigwa simu kama saa 7 usiku. Bwana huku kuna tukio la moto. Moto umekuwaje pale pale kwa Mpoyo? Kuna moto vipi? Kuna tatizo gani tena? Sasa wameungua watu 4, maji tena hali sio nzuri. Unaona? Sasa kwa sababu mimi kutembea lazima nitembee na baiskeli, sitembee kwa mguu kutokana na miguu yangu ina usumbufu kidogo. Basi kama hivi nitakuja asubuhi, ila kuna watu baadhi ya serikali walikuja. Unaona? Asubuhi mimi nikaja na mtendaji hapa, tukaja na wajumbe wengine tukaja pale. Tulipofika tukachukua taarifa za pale, baadaye tukaripoti polisi, polisi nao wakaja. Wakachukua taarifa za pale wakaondoka.
Akaenda na hospitali.
Wakaondoka mpaka hospitali wamefika watu kwenda kukagua wagonjwa. Kwa hiyo tukio lilikuwepo ndio hilo sasa. Na inaonekana moja kwa moja jamaa yupo. Sababu ukimpigia simu afungi na hakati simu.
Hata ukimjibu akupokea.
Na yeye anasema amethibitisha moja kwa moja kwa tukio amelifanya yeye.
Anasema hivyo unavyopiga simu.
Anasema ukimpigia simu anapokea na kwamba kweli tukio, na maana kwa sababu kwa juzi baada wale watu kuungua ukiwa hospitali, juzi nilikuja usiku hapa nikiwa na mtendaji, mwenyekiti wa kijiji, tukaa pale. Baadaye tulimpigia simu kutumia simu ya shemeji yake anaitwa Hassan, tukampigia simu. Tulipompigia simu yeye amepokea. Akasema wewe shemeji unafanya dharau, nitafanya balaa zaidi hapa. Mimi shida yangu niongee na mwanangu na mke wangu ili nijue. Unaona? Baadaye sisi tukamwambia Hassan kachukue mtoto wake aongee naye ili tuelewe shida yake ni nini. Akaenda kumleta mtoto akasalimiana, akaongea naye. Sasa bwana hapo sababu nimeongea na mtoto wangu, naomba laleni tu, hamna shida yoyote, sifanyi chochote. Mke wako yuko hapa? Sasa watu wakaamua tumweke wazi tu kwa bwana mkeo yuko hospitali, hali yake sio nzuri kutokana na tukio ulifanya. Na yeye akakiri kwa tukio kweli mimi nimelitekeleza. Nimelifanya mimi na msimsumbue mtu yoyote hapa. Mimi kweli nimelifanya kwa wivu wa mke wangu. Ndio akamalizia hapo.
Sawa, kwa kinachoendelea sasa hivi.
Kinachoendelea kwa sasa, kwa sababu taratibu zote ni za kipolisi, sio tena sisi serikali ya kijiji. Polisi ndio wao wanafanya utafiti wote, yani kama uchunguzi nini yote juu yao. Sasa sisi kazi yetu kuwauliza wao ili watupe taarifa kinachoendelea ni nini. Lakini hata hivi sisi naye tunatoa ushirikiano, kama tutawakuta, tutamkuta jaribu kumkamata. Kama tutamkuta, lakini inaonekana yupo kijijini hapa. Hata jana leo asubuhi na nimepigiwa simu. Kwa kuna mtu naye kaongea naye asubuhi, bwana Hasani.
Na
Wakati yuko Mkamba ameongea naye huko. Na yeye anasema mimi bado nipo huko